Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu kwamba kwenye safari yako ya maisha watu hawa saba waepuke haraka sana, kwa sababu hawana nia njema kwenye maisha yako. Kabla ya kuangalia watu hao saba, nataka tusome neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Timothy wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakwambia, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiomtii, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, na hao nao jiepushe nao. Sasa nataka nikwambie watu hawa saba, kuwa makini nao, wala usiwaruhusu kwenye maisha yako, kwa sababu ni watu hatari ambao watakuangamiza. Watu wa kwanza kabisa ni wambea. Watu wa mbea ni watu hatari sana kwenye maisha yako. Ni watu ambao wametumwa na shetani kwa ajili ya kusingizia, kuharibu hatima yako, lakini kutengeneza ugumu kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mithali 20:19, anakuambia hivi kwamba mwenye kitango akisingizia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Lakini pia ukisoma Proverbs, Mithali sura ya 11 mstari wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali wenye roho ya uaminifu hustiri mambo. Lakini watu wa pili wasio wawazi. Kuna watu ambao si wawazi, watu ambao ni wanafiki, watu ambao wanataka wafanye vitu kwa siri ili wakuangamize, watu ambao siku zote kwenye maisha yao wanataka wakuangamize. Kusoma kitabu cha Timothy sura ya 2 mstari wa 3, Timothy wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, kama nilivyosoma mwanzoni kwamba watu wasingiziaji, watu wasiopenda mema, watu wasiofanya suluhu, watu wabaya. Lakini tatu ni wanaokushawishi vibaya. Ulishawahi kuona kwenye maisha yako kuna watu wanakushawishi kutenda mabaya? Ulishawahi kuona kwenye maisha yako kuna watu ambao wanahitaji wakuangamize? Ulishawahi kuona kwenye maisha yako kuna watu ambao hawako kwa ajili ya suluhu wala kukutengenezea njia ya amani, ila wao wanalenga kukuangusha? Watu hao hata siku moja usishirikiane nao. Lakini watu wanne ni wenye wivu na chuki. Watu wenye wivu na chuki. Najua kwenye safari yako ya maisha inawezekana unakutana na watu wenye chuki, wasiokupenda, wanaokunenea mabaya, wanaokuwazia mabaya, wanaotaka uangamie. Wale watu ni watu wa hatari sana kwenye maisha ambao wanakuwa wanalenga kukuua. Kusoma kitabu cha John au Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, anakuambia hivi kwamba kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwa hiyo ukiona mnamchukia ndugu yako, ndugu yangu, wewe ni muuaji tu. Kwa hiyo jifunze kuanza kuwapenda ndugu zako, kuwapenda maadui zako, kuwapenda watu ambao wewe unaona kama wanakukera, lakini wewe wapende tu. Kupenda mtu ni tofauti na kumwamini. Kumpenda mtu ni kumwachilia moyoni na kumsamehe, lakini kuamini ni kujisogeza karibu, kitu ambacho kinaweza kiwe hatari kwenye maisha yako. Lakini tano, wanasema ndio kwa kila kitu. Watu ambao wanasema ndio kwa kila kitu, na hao Mungu amekwambia jiepushe nao, kwa sababu wale wale ambao leo uko nao, leo unashirikiana nao, leo wako upande wako, yeyote yule atakayewaambia kitu utashangaa wanakugeuka, wanaambatana nao. Kwa hiyo huyo mtu ni mtu hatari. Ndio maana ukisoma kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3 anakuambia, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo lazima ukute kwamba lazima mkutane, mpatane, ndio mtaweza kutembea pamoja. Lakini mtu ambaye yeye kila wakati anakubaliana kila kitu, ina maana ni rahisi sana kuendeshwa kihisia na kuamini kitu kirahisi na hivyo kukusaliti. Lakini sita ni wagairishaji wa mambo, wapoteza muda, watu wanaotaka kusifiwa. Watu hao ni watu hatari ambao usipowasifia watakuchukia, au usipowafanyia kitu fulani Basi watakuharibia, au hao hao wanaweza wakushawishi kutotimiza malengo yako kwa sababu uko nao. Lakini saba na mwisho, wanatenda dhambi na maovu. Ukiona watu uko nao kwenye maisha ni watenda dhambi, wale ni watu wa kujitenga nao, kwa sababu watu wale watakuangamiza na wewe, watakufundisha njia zisizompendeza Mungu, watajikuta wanakuondolea neema. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi 13. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba lakini mambo yalivyo, na aliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi au mtu wa namna hii, msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje, ninyi mwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Muondoe tu, usimhukumu, ili kusudi asije akatetelesha imani yako na kujikuta anakushawishi kutenda maovu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ningependa zingatia haya. Watu hawa ni hatari kwenye maisha yako, hatima yako na future yako na Mungu. Usikubali kuchangamana nao. Mungu anahitaji umtakatifu, umpende na kumtumikia maisha yako yote. Asante sana. Be shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.